Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Majina naitwa Dickson Tembo. Fight ya leo ni mimi nimecheza kama kuhamasisha wenzangu ambao wako nyuma nyuma kimchezo. Sisi hapa kwetu tunafufua wale manovice kuwapandisha kuja kucheza semi pro. Na mimi nipo katika semi pro, nataka kuingia katika professional. Siri ya hizi ngumi anajua Kinyogoli bana. Yeye ndo mchawi wa kila kitu hivi vitu. Madhaifu alionayo alikuwa anaingia bila footwork. Kwa hiyo mimi nikatumia tu udhaifu wake kumcounter, basi nikaweza kumpiga. Kocha wake akamuongezea tu bidii, yeye ni bondia kashaanza, na nafikiri hata kuwa na game nyingi ni chache kama mimi ambaye tunasogea. Mimi na yeye ni wote tuko chini, pengine labda mimi nilimzidi katika walimu wanaotufundisha na yeye, kwa sababu mwalimu wangu nahisi ni bora na ndio maana mimi nikawa bora. Naye akipata uzoefu zaidi ya hivyo anaweza kuwa bora zaidi. Hawa mimi ni kapteni wao, ninawahamasisha katika hii gym, na mimi pia hapa nipo kama mwanafunzi na nawasaidia wenzetu ambao wanakuja hapa manovisi hawajui kabisa. Kwa sisi ndo tunawasaidia, tunawasogeza mpaka mwalimu atakapoona yeye anaweza kuendelea, tunacheza ngumi.
Kwa jina naitwa Maliki Chobo, natokea Mkuranga. Pambano nimecheza vizuri, ila kutokana sina mazoezi ya kutosha, ambayo kama wiki 2 hivi nilikata kufanya mazoezi kutokana na mambo yaliyokuwa ya kifamilia, nikashindwa kufanya mazoezi. Yeah. Kwa ufupi kucheza amecheza, lakini sijalizika na kupigwa KO, na muhitaji tena turudiane. Nashukuru kwa kuwepo kuniangalia, ingawa nimepoteza mchezo, lakini na imani mechi ijayo nitashinda.
Mimi naitwa Captain Ubwa. Kwetu sisi zina faida ambapo tunakuza vipaji, ambapo vipaji walikuwa navyo mabondia wetu na mabondia timu rafiki. Tunakuza vipaji ambapo mabondia wawe waelimike, umeona, wawe fit kucheza hata magemu aina yoyote yale, kwamba akiandaliwa game huko basi aende akacheze game nzuri tu. Mimi wito wangu ambao naambia majimu mengineo ambao walikuwepo huko, unaona, tukianzisha ambapo sisi tumeanza, unaona, na hii sasa hivi mara ya pili na tunazidi kuendeleza, unaona. Sasa hivi tunataka tuzidi mpaka level zingineo, level za juu, sio level hii tu. Sisi tunataka tufike mpaka level za juu, mabondia wetu wote watakapocheza magemu yao yaingie kwenye box rank, ndio tunavyotaka sisi.
Mimi naitwa Habibu Ali Maulidi Kinyogoli. Matarajio yangu sasa hivi kwa vijana, kwanza kuzidi kuongeza hamasa kwa upande wa vijana ili waweze kucheza ngumi zilizokuwa bora na zenye thamani na zenye kuuzika katika dunia hii ya leo. Tofauti na kadiri ya sasa hivi tulivyo, hatuna vyanzo vya mchezo wa ngumi, na kukosa vyanzo vya mchezo wa ngumi ndivyo michezo yetu unakuta haukui na hauna soko lolote ambalo lenye kuweka uwezo vijana wajisikie kama ngumi wanacheza kuwa zina faida na wanapata maendeleo yao. Kusema kweli, wadhamini ndio wanaosaidia katika kufanikisha masuala kama haya. Kwa mfano kama mimi hapa nishajitolea vya kutosha katika nchi hii kwa ufupi, tangu mwaka 58 mpaka 68 tunaunda chama cha ngumi cha ridhaa, ngumi za ridhaa, mpaka imekuja kuundwa ngumi za kulipwa. Kwa hiyo kuna mengi niliyofanya na kuitangaza nchi hii na kuiletea sifa, na pale pale ni kujaribu kuwaendeleza wale vijana wengine ambao wenye uwezo ambao kuchukua nafasi zetu kuweza kusonga mbele. Sisi tuliyaona, tumeyaona, kwa hiyo tuliyaona, lazima tuwape wenzetu. Kitu cha msingi pale ni ufadhili, unasaidia sana katika kusaidia masuala kama hayo. Mimi sasa hivi, zamani nilikuwa na kazi, sasa hivi sina kazi. Kazi yangu ni maisha yangu ni ngumi tu, na maisha mengine nadhani ni kitu kikubwa ni hicho. Udhamini ni kitu ambao unaweza kusaidia uanzishaji wa vijana wadogo na kuweza kufanya vizuri huko mbele. Lakini mtu anaweza kubuni kitu, hakuna mtu yote anaweza kumsaidia. Nilikuwa na maana hiyo kuanzia pengine kwenye taifa lenyewe, kwenye wizara yenyewe ya mchezo wa ngumi, hawana fikra hizo. Ukija pengine uende ukaombe kwenye wizara, kwenye mashirika ya umma, makampuni, labda ndio unaweza ukasaidiwa. Na pepe kusaidiwa mpaka mtu akushike mkono uende kule wewe akutambulishe na aeleze hadithi nyingi na nini, pengine ukasaidiwa kiasi fulani. Lakini picha nzima ni kwa kupata msaada ndio kitu kinachohitajika na kuweza kuendeleza. Mimi kuja Dullah Mbabe hapa kama nyumbani kwake, Na anajijua makosa yake au kaambiwa na wafuasi wake makosa yake kitu gani, na kosa lile litakuja kusahihishwa ni hapa Amana mbele yangu mimi, najua kosa ugonjwa ule ndio utakwenda kutibiwa. Ana matatizo yake Dulla Mbabe na wengine wana matatizo yao, kukosa msingi bora pale awali na kuvamia kwenye ngumi za kulipwa hapa na pale. Kwa hiyo mbele kusonga ni kwa mgumu. Kwa hiyo wenye mawazo mazuri na Dulla Mbabe na wengine mabondia wengine wanahamasishwa kuja hapa ili kupata ule msingi wa mchezo wa ngumi.
Bongo Boxing Safari. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment na kushare.